Ni siku 13 sasa tangu Ann Kawira akite kambi hapa katika shule ya msingi ya Ngei, eneo la Lang'ata jijini Nairobi. Hii ni baada ya mkasa wa moto katika kitongoji duni cha kijiji kilichoko karibu na hapa.
Mimi ni mzaliwa hapa hapa tu Lang'ata. Familia yangu yote ilikuwa hapo, dadangu, ndugu yangu na kila mtu na familia yake. So sisi wote pia hakuna mwenye alichukua kitu, tulichomekewa sisi wote.
Licha ya hayo, Ann amejikaza kusukuma gurudumu la maisha japo kwa ugumu, kwani kwake hii ni dhiki mara mbili.
Mtu kama mimi nilivutwa kazi kwa sababu nilikuwa absent kwa hiyo Monday. Nilikuwa venye nilienda kwa job, boss wangu akaniambia nisirudi kazi.
Ann ni mmoja wa waathiriwa 5,000 wanaopata usaidizi kutoka kwa serikali na shirika la Msalaba Mwekundu baada ya mkasa huo. Hata hivyo, baadhi wameanza kuitilia shaka usaidizi huo.
Kuna bidhaa zililetwa na watu wa Red Cross, kuna majina zenye zilipotea hatuko kwa system, so hatukupata hiyo msaada.
Naibu mkurugenzi wa kitengo cha kudhibiti majanga nchini Pius Masai amesema kuwa wanaendelea kuwapa waathiriwa usaidizi unaofaa.
Tunahitaji vyakula kwa sababu vile vyakula tunavyo, tuko na mahindi ndio, tuko na mchele, tuko na maharakwe, lakini hazitoshi.
Katika eneo la mkasa, ujenzi wa vyumba vilivyoahidiwa bado haujaanza. Hata hivyo, serikali imesema imo kwenye harakati za kuchora ramani na wenye ardhi kwa sasa. Kinara wa upinzani Raila Odinga leo akiwafajiri waathiriwa wa mkasa huu na kuwapa usaidizi wa magodoro, blanketi na mabati.
Tunajua watu 5 waliteketea hapa wakapoteza maisha yao. Sasa tunasema pole sana kwa waathirika.
Japo polisi wanaendeleza uchunguzi, hadi kufikia sasa chanzo cha moto huu hakijabainika. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.